Kwingineko sasa, mwanasheria mkuu Githu Muigai amesema hakuhusishwa katika kupeana zabuni ya kununua vifaa vya usalama zikiwemo kamera za CCTV kwa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom. Na huku Safaricom ikikubali uchunguzi ufanywe kuhusu utoaji wa zabuni hiyo, Rais Uhuru Kenyatta amesema wanaopinga zabuni hiyo wanapiga tu mayowe ya siasa. Franco Tieno anaarifu.
Because that war is not a war between anything. It's suppliers and contractors going paying people huko kando kando.
Rais Uhuru Kenyatta akizungumza jioni hii katika ikulu ya Nairobi. Kenyatta ameendelea kuonyesha ujasiri licha ya shutuma kutoka upande wa upinzani kuhusu jinsi masuala ya fedha yanaendeshwa humo nchini na malipo makubwa kufanywa. Malipo ya kandarasi za Anglo Leasing yalizua pingamizi na sasa kabla ya mdahalo huo kutulia, mdahalo wa kamera za CCTV umezuka. Mapema leo mwanasheria mkuu Profesa Githu Muigai aliiambia Redio Maisha kwamba ofisi yake haikuombwa ushauri wa zabuni hiyo ya shilingi bilioni 15 kwa kampuni ya Safaricom.
The Attorney General is not an ombudsman. He doesn't knock from office to office asking people, "What are you doing? So I advise you." The Attorney General advises upon request.
Naibu Rais William Ruto akizungumza huko Kisii jioni hii amesema kwamba Safaricom na serikali zimefanya mkataba huo kwa nia nzuri. Naye Rais Kenyatta amesema kwamba hajapokea hongo yoyote kutoka kwa Safaricom ili kuipa zabuni hiyo.
This man has never given me a briefcase. I've never seen him anywhere. I mean, it's just.
Tunafanya kazi na Safaricom, tunataka kuhakikisha kwamba askari hawa wanapata information real time kuhakikisha kwamba tunakabiliana na magaidi na wakora.
Is that if there is money.
Mchambuzi wa masuala Mutahi Ngunyi kwenye mahojiano maalum na KTN amesema kwamba udhaifu unaojitokeza serikalini ni ukosefu wa kutafuta ushauri kabla ya kuanzisha mradi unaohusisha kitita kikubwa cha fedha.
It would have been a good practice also if he consulted with Parliament. And the reason is that the Parliament is a custodian of the spirit of the law.
Mutahi Ngunyi anakiri kwamba masuala yanayoibuka ni halali, hususan kuhusu jinsi kampuni ya Safaricom ilipewa upendeleo wa pekee.
In security tendering, you look for refereed suppliers. And refereed suppliers are people who are known to have supplied these things in other places. And as a result, you do either direct or this discrete kind of tendering.
Jioni hii kampuni ya Safaricom imetuma taarifa katika vyumba vya habari ikisema kwamba inakaribisha uchunguzi unaofanywa na kamati ya bunge kuhusu usalama kwenye mradi huo wa zabuni ya kuweka kamera za CCTV kuanzia Nairobi na kisha jijini Mombasa. Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Bob Collymore amesema kwenye taarifa hiyo kwamba ili kufanikisha uwazi, Safaricom haina shida na uchunguzi wa aina yoyote kwenye kandarasi hiyo ambayo itaigharimu Safaricom shilingi bilioni 14.9.
CCTV cameras were
Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.